Kama ingekuwa maneno tu ndio yanambadilisha mtu, maneno ndio yanabadilisha, maneno usivishawishi tu kubadilika. Mfano mimi shekhe nimeshakwambia maneno haya kadha kadha kadha, bwana tuingie msikitini tuswali ni hivi. Kwa hiyo ukikataa mimi nakufanya nini? Ah, sitaki sasa kwenda msikitini, sitaki kuswali, sitaki kufahamu, mimi nakufanya nini? Sikufanyi kitu. Kama sikufanyi kitu, maana yake kumbe mabadiliko wewe mwenyewe ni maamuzi yako. Kwa hiyo haya maneno ni sehemu tu ya ushawishi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati baba yake mdogo aliyemlea Abu Talib akiwa na umri wa miaka 8 tu, anakabidhiwa malezi amlee, anakabidhiwa malezi amlee yule mtoto wake, mtoto wa kaka yake. Mzee Abdul Muttalib alipofariki tu alimwachia majukumu, bana wewe utasimamia malezi wa bwana mkubwa. Basi amemlea mpaka anapewa utume, lakini hatimaye kamlingania umauti. Sasa yupo katika sakaratul mauti. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia aslim taslam, anambembeleza aslim taslam, baba we silimu bwana, utasalimika huko unakokwenda. Inawezekana uko unaogopa fedheha tu na baadhi ya aibu fulani, kwamba we ni mtu mkubwa hapa, unaheshimika, ukionekana umenifuata mimi bwana mdogo ambaye ni mwanao, umenilea mwenyewe, labda inawezekana kuna udhalili fulani utauona. Sasa hivi ngoma ishakuwa ngumu huko unakoelekea siko, ufalme wako ndio ushaisha hapa. Tamka shahada tu usalimike huko na safari yako. Bwana mkubwa akawa hapana bwana, haina shida, wewe achana na mimi tu, haina shida. Mpaka aya inashuka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Anamwambia innaka, hakika wewe Muhammad, la tahdi man ahbabta, hakika wewe huwezi kumuongoza yule unayempenda. Kama ingekuwa muongozo, yani mtu mabadiliko yake yanatokana na maneno tu, akiambiwa ndo kashabadilika bila ya maamuzi yake mwenyewe, basi ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam angewabadilisha wengi. Wengi alikuwa anawapenda, anapenda wabadilike, lakini wenyewe walikuwa hawana maamuzi ya kutaka kubadilika. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wewe huwezi kumuongoza unayempenda wewe. Kweli huyu ni baba yako dogo na unatamani aongoke, lakini uwezo huo wewe huna. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mungu anamuongoza anayemtaka. Sasa hapa katika anayemtaka hapa ndio wengine wanaelewa kwamba kumtaka hapa Mungu akikutaka ndio unaongoka, asipokutaka ndio unajikuta hivyo umefeli. Ile man yasha inawezekana ikawa fa'il wa yasha, ikawa huyu man anayetaka, man yashau hidayatahu, Mungu anamuongoza ambaye anayetaka kuongozwa. Yaani wewe ukitaka kuongozwa, Mungu anakuongoza huko, kwa sababu si unachagua mwenyewe. Ah, hutaki, unaachwa hivyo hivyo uko ulikochagua mwenyewe. Yaani sisi mfano wetu ulivyo ni kama mfano wa mbuzi aliyefungwa kamba kwenye mti, lakini upande wake wa kulia kawekewa majani mabichi, upande wake wa kushoto kuna majani makavu. Kamba yake ile inamruhusu akitaka kwenda katika majani mabichi anafika, na akitaka kwenda katika majani makavu anafika. Kamba ile na ile kamba ile ndio inaitwa kudratun, ambayo ni kulia. Sasa uwezo mkubwa wa Mungu ndio umemshikilia yeye, lakini wakati huo umemwachia nyuto wa kumruhusu anakotaka kwenda, inamwezesha nenda. Sasa akiamua kuchagua majani mabichi atakula majani mabichi, kamba inamruhusu. Akiamua kula majani makavu atakula majani makavu, kamba inamruhusu. Ndio sisi tulivyoumbwa, tumewekewa utaratibu katika matendo yetu, maana tunachagua wenyewe. Ukitaka kuchagua kwenye shari, Mungu anakuwa nenda, au umechagua mwenyewe katika kheri, nenda. Mmoja alisema walaisa majburan wala ikhtiyara walaisa kullan yafalu ikhtiyara, yaani mwanadamu si mwenye kutezwa nguvu kwenye matendo yake, Na wala si kwamba matendo yote yatayafanya kwa khiari. Yako matendo anayotezwa nguvu na yako matendo anayofanya kwa khiari. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameshindwa kumbadilisha kipenzi chake, baba yake aliyemlea mpaka kamsimamia ndoa, anashindwa kumuongoza, anashindwa kumbadilisha, ni kuonyesha kwamba mabadiliko ya mtu anayo mwenyewe. Sisi kazi yetu ni ushawishi tu, tunapeana ushawishi, yani mawaidha ni ushawishi. Mtu anakushawishi upate mabadiliko, uingie kwenye kheri.